Ni siku nyingine, mara nyingine tena ya furaha katika maisha yetu, ili tuendelee kulishana mambo mengi mazuri yanayojenga siku zetu na maisha yetu na fikra zetu, ili tuweze kukabiliana na maisha yanayotuzunguka kila siku. Na bila kusahau basi ni kwamba utakapoingia kwenye chaneli hii hakikisha una subscribe, una share, una like na una comment. Unapo comment unatupa mawazo au fikra zako pia kwa juu ya lile jambo ambalo umeliona, ili tuendelee kuboresha zaidi, kutoa mada zaidi na kufundisha zaidi. Na leo bila kupoteza muda, leo nimekuandalia mada inayosema mambo matano ya kuzingatia unapoishi kwenye jamii yenye mtazamo hasi juu yako. Katika maisha yetu ya kila siku yanabubikwa na vitu vingi sana, na mara nyingi kuna kukubalika, kuna kukataliwa au kufanya vyovyote vile itakavyokuwa. Na unapoona jambo kama hili linatokea au kukubalika, ujue basi ni wakati wako umetokea, wamekuelewa. Ukiona kwamba hawakuthamini, hawakuchukulii mtu wa thamani kwao, ujue bado wakati wako wa kuchukuliwa kwenye thamani bado hujafika. Kwa sababu maisha yetu yanategemeana na yanatokana kwamba tuko kwenye kipindi gani. Na kwa kuingia moja kwa moja, tunasema kwamba watu wengi hukata tamaa na kujiona ni kitu, kujiona sio kitu mbele ya jamii pale ambapo jamii husika huwachukuliwa kuwa watu wabaya. Mtazamo huu hasi wa juu ya watu fulani kutokana na historia, tuhuma, tabia na utamaduni wa jamii hiyo inafanya kwamba wewe ambao unaishi kwenye jamii ile usionekane sio mtu wa thamani kwao, sio mtu wa muhimu kwao, lakini kwamba unacho kipawa kikubwa sana cha kuwafanya kwamba wawe watu fulani au wavuke sehemu ile waende sehemu nyingine. Ingawaje si kila mwenye kutazamwa vibaya anaweza kuwa mbaya kweli, bali inaweza kuwa kinyume chake. Je, ni mambo gani mtu au watu huweza kujizingatia wanapoishi na jamii yenye mtazamo hasi juu yao ili kuweza kunusuru usalama wao, furaha na utu wao? Haya ni mambo matano ambayo yanaweza kufuatwa na kuzingatiwa. Jambo la kwanza ni mhusika kuanza kujitathmini mwenyewe, kujua kuwa thamani yake ndiyo kila kitu cha kwanza kwenye jamii hiyo, kutokubali mtu kudharau utu wake na mtazamo wowote ule. Kuzingatia ili kujitathmini kwa muhusika, kuelimika na kutokufanya chaka la maovu kwa wahusika. Unajua jamii zetu zina mambo mengi sana, na unapokuwa unaishi kwenye jamii ambayo kila siku ina mitazamo tofauti tofauti au ina milengo au mlengo tofauti tofauti, unatakiwa cha kwanza kabisa ukae chini, ufikiri na ujitathmini. Unapojitathmini utagundua kwamba wewe uko wapi na wewe unaweza kuingia. Ni wakati gani wa kufikisha ujumbe huu, ni wakati gani wa kuongea na hao watu juu ya hili. Kwa maana kwamba unapokwenda tofauti na hapo, hawawezi wakakuelewa. Unaweza kuwa na wazo zuri wakaliignore na wakalikataa. Japo kukataliwa ni jambo la kawaida sana kwenye maisha. Kama unavyofahamu hata Nabii Musa alikuwa anatumwa na Mungu kupeleka amri mbalimbali au taarifa mbalimbali. Wakati mwingine walikuwa na mdharau. Kama unafahamu hata wakati Farao wanavuka bahari ya Shamu, kulikuwa na Nabii Musa ambaye alikuwa na wale watu wa Mungu au wale taifa la wanyonge. Baada ya kuonesha kitu fulani, kaelekeza kitu, hawakumsikiliza, walimdharau.
Wakati mwingine aliwakataza mambo mbalimbali, walimdharau. Kwa hiyo jambo la kukataliwa ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuangalia mitazamo hii. Tukiingia kwenye jambo la pili, mhusika kuwa na kipaumbele cha kutenda wema kila wakati inapobidi pasipo kuzingatia jamii hiyo ina mtazamo gani juu ya utu na tabia yake. Wema wake wakati wote utabadilisha mtazamo wa watu. Mashuhuda na wenye uelewa wataanza kuhusudu maisha yake na kutoa mitazamo hasi juu yake. Unajua jambo la ili uweze watu wakuelewe, jitahidi kushuka chini. Shuka chini. Ukishuka chini utaanza kuonyesha mtazamo yako na kuisikiliza. Na mnafahamu hata ukiongea na mtu yoyote ukiona ni mbishi, kuna namna ya kuimuingilia ili akusikilize. Anapokuja kukusikiliza ndipo anaanza kukuelewa kwamba huyu mtu ana jambo fulani. Na tukiangalia jambo la tatu, mhusika anapaswa kuzingatia kuwa katika jamii husika ana marafiki wachache kuliko ulivyo wingi wa maadui. Hivyo anaishi kwa tahadhari kubwa na kwa uangalifu mkubwa. Unaweza kuwa ni mtu ambaye unataka kutoa mawazo chanya eneo fulani, lakini pale unapotaka kwenda, inawezekana aidha walioshika mamlaka juu, wale viongozi, yaani wana kitu fulani na wewe. Inawezekana wale members wa chini wao wanakuelewa. Lakini sasa unapoingia kwenye huu mtego, hakikisha kwamba unapaswa kuzingatia haya mambo ya kujua kwamba hapa kuna watu wa aina gani kwenye maisha yangu, kwenye hoja zangu ninazozitaka kuziwasilisha hapa. Kwa hiyo ni jambo la kuangalia na kuwa makini. Na jambo lingine, jambo la nne, mhusika anapaswa kuelewa makundi mawili ya watu wanaomzunguka, yaani wale wanaoamini kuwa yeye ni mwema na wale wanaoamini kuwa yeye ni mbaya. Hivyo itamsaidia katika kuiangalia nao pasipo kutenga wale kupata ubaguzi wa aina yoyote. Kwa hiyo ni jambo la kuangalia sana. Lazima uelewe makundi yaliyoko pale, yale makundi jinsi yalivyojipanga yana uelewa gani. Kuna sehemu unaweza kuwa ukakuta kwamba hata kama kuna mgawanyiko, kuna watu wenye uelewa watanielewa. Sasa kuna wengine tayari wameshakunywa maji ya bendera na kitu fulani. Lazima ujitathmini kwamba hapa napoingia pana kitu gani. Jambo la tano na tuseme la mwisho kwenye mada yetu ya leo, mhusika anapaswa kuwa mwepesi wa kusamehe na kusahau ubaya anaotendewa na watu wenye mtazamo hasi juu yake pindi wanapobadilika na kuanza kumuona ni mtu bora kwao. Hii itamsaidia kujenga urafiki zaidi na watu, kuwa mwenye furaha wakati wote. Ndugu zangu, ukitaka kueleweka kwa jamii, hakikisha kwamba unakaa kwenye maisha ambayo lazima uwasome, uwaelewe hawa watu wana nini, hawa watu wanataka nini. Wakati mwingine unaweza kupeleka kitu chenye wazo la kujenga sana, kumbe wale watu walikuwa hawapo kwenye maisha ya kujenga, wana mawazo tofauti. Kwa hiyo unapokaa sehemu yoyote ile, hakikisha kwamba unakaa vizuri ili wakuelewe na uweze kuwasilisha kipaji chako, mitazamo yako, falsafa zako. Nipende kuchukua nafasi kuwashukuru sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kushare, kulike, comment na content zetu ziko nyingi sana. Basi unaweza kuendelea kujifunza moja baada nyingine na kuwasaidia wale wengine ambao wanahitaji kuelewa zaidi. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu abariki sana. Asanteni sana.